Wewe unapokuwa mbunge unachaguliwa kuwawakilisha wananchi wote, hauwawakilishi wananchi wa CUF, na wananchi wote ndio wanakupigia kura. Sasa siku hizi unastajabu, mbunge anasema nahama chama, alafu anakwenda CCM. CCM wanaweka pembeni taratibu zao, wanamrudisha huyo huyo kwenda kugombea, anakwenda kwa wananchi wale wale kuomba kazi ile ile. Sasa unastajabu wewe, kama wewe ni mbunge, kama umevutiwa na sera za Dr. Magufuli, si tayari mbunge zieleze hizo sera. Kwa mfano Dr. Magufuli, huwa anatoa mfano huu, avutiwe sasa na sera za CUF, aseme kwamba haki sawa kwa wote ndio sera mwafaka. Je, utategemea Dr. Magufuli aache urais, aje aingie CUF, tuitishe uchaguzi mwingine wa rais na sisi tumteue agombee kwa tiketi ya CUF? Hajafanya hivyo na wala hautegemei kuwa atafanya hivyo. Kwa hiyo siasa za siku hizi naona kwanza zinatuongezea gharama, zinatuongezea gharama sana. Na wengi wa hao vijana wanaokwenda huko ilikuwa ni wale ambao wamekuja tukadhani kwamba tuwape nafasi ya kugombea, kama huyu Kuchauka alikuwa CCM, kaingia 2010 ndio kaingia chama cha CUF. Sasa anasema anarudi nyumbani. Na uchaguzi ukiwa huru na wa haki kwa jimbo la Liwale ninavyolifahamu, Kuchauka hana lake. Lakini sasa siku hizi unaweza kwenda kwenye uchaguzi, mpaka hivi sasa ninavyozungumza, kwenye uchaguzi tu wa kata ya Nalingu, Mtwara vijijini kwenda huko, mpaka hivi sasa tuna watu 11 bado wako ndani, inabidi tuwashughulikie. Hali ya kisiasa imekuwa ngumu, lakini kwa swala la haki na hasa kwa hali ilivyo hivi sasa, unapoenda kuzungumzia haki na kudai haki, watu wanakuelewa. Sera za CUF zina mvuto. Tukianza kuzungumzia haki za kiuchumi, haki za kisiasa, haki za kijamii, haki za mazingira, watu wanalielewa swala hili, wanapata mvuto wa sera zetu. Sasa tatizo ni yale mazingira ya kisiasa, kufanya siasa ile level playing ground, uwanja sawa wa kisiasa, hilo bado ni tatizo kwetu.